Mpango wa kwanza uliomalizika wa misaada ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa kwa Tanzania uliotekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2011-2016 yameonyesha utekelezaji wa bajeti yake umefanikiwa kwa asilimia 87 na miradi imetekelezwa kwa asilimia 97 kwa Tanzania bara na Zanzibar. Akizungumzia matokeo hayo, mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa nchini Alvaro Rodriguez amesema utekelezaji wa mpango huo ulijikita katika miradi 10 ya maendeleo nchini kote, ikiwemo ya elimu, maji, mazingira, wakimbizi na kuwawezesha wanawake kiuchumi. Rodriguez amesema pamoja na mambo mengine, katika mradi wa afya Zanzibar imefanikiwa kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto wachanga wanaozaliwa kutoka asilimia 18.72 mwaka 2014 hadi asilimia 6.37 kwa miezi 12 iliyopita. Mpango wa awamu ya pili wa misaada ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa kwa Tanzania utatekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2016 hadi mwaka 2021, ambapo Rodriguez amesema kwa upande wa Zanzibar watasaidiana na serikali kuhakikisha mpango huo unatekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo manne ambayo ni mabadiliko ya tabia nchi, afya, demokrasia pamoja na elimu.